J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Kabisa, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview na wadau mbalimbali wa kimichezo, hasa mpira wa miguu. Naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machinable Computer kuweza kunitazama kwa ufasaha na kuweza kunisikia kwa uzuri kabisa. Hii leo tuko na shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans, si mwingine ni Ally Yanga, mdogo wake Ally Kamwe. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi, lakini pia huyu ni msemaji wa tawi la Yanga kubwa, tutakwenda kuweza kuzungumza naye hapa kuna ni Young Africans kuweza kufanya vibaya kwenye michuano ya CAF hatua ya makundi, michezo miwili mfululizo wameweza kupigwa chuma mbili mbili. Walianza Benjamin Mkapa wakala chuma mbili, wakaenda nchini Algeria wakala chuma mbili. Tutakwenda kuweza kufahamu mambo mengi hayo kupitia kwa Ally Yanga. Lakini kumbusho, napewa nguvu kubwa sana Brand Hotel, Sullivan Boys and Girls Secondary School, Eddie Promotion, Monde Studios, Jara Mtita Unisex Saruni. Na hapa hivi sasa unaponitazama nipo kwenye tawi la Temeke Sudani, tukiwa tunaunguruma wana michezo. Niko na Ally Yanga. Ally Yanga mzee wangu, kama kawa fresh,
Kama kawaida. Fresh.
nyuki akumbatiwi,
Nyuki hakumbatiwi, ibaki hivyo hivyo.
ukimkumbatia nyuki
Unajua kinachotokea.
vipi? Mitaa imetulia?
Mitaa imetulia, lakini sio kutulia kihivyo, yani imetulia, yani kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea endelea, yani tumetulia na mawindo.
Wana Yanga mnaonekana kama vibe limeshuka hivi sasa.
Hapana, bado halijashuka. Halijashuka bado.
Mnaunguruma.
Vibe bado halijashuka na bado tuna confidence kubwa ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa imani yangu mimi na kila imani ya shabiki wa Yanga, nina uhakika kabisa ana imani kwamba timu yake bado iko vizuri na itafanya vizuri.
Mbona kama kinyonge hivyo Ally Yanga?
Sio kinyonge. Sio kinyonge, lakini tunaamini hivyo. Unajua siku zote lazima uamini familia yako kwamba inaweza kukufanyia makubwa. Yaani usiongelee familia ambayo sio ya kwako. Ukiona mtu anaongelea familia ambayo sio ya kwake alafu anaikatia tamaa, ina maana yeye amefeli. Yaani mimi siwezi kuja kwako wewe nikaja kukusema kwamba bwana wewe kwa namna ambavyo umejiandaa na familia yako hii na mkeo na huyu na nini na watoto amfiki mbali. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu wewe una mipango yako na familia yako. Ushanielewa kwamba upite wapi ufanye nini ili ufanikiwe. Na mimi nina mipango yangu na familia yangu, nifanye nini, nipite wapi ili nifanikiwe. Kuteleza kupo, usiogope kuanza moja.
Sawa sawa, mtaani wanasema Young Africans mnapenda vitu vitamu vitamu vyenye sukari sukari. Mlianza na Azam mkapewa ice cream mkaenjoy, mkaja na Tabora mkapewa asali mkaenjoy, mkaja na Waarabu wamewapa tende mmeenjoy. Unajisikiaje?
Nani ambaye anasema hivyo?
Baadhi ya mashabiki
Mashabiki wa timu gani?
mtaani tu wa Simba na Yanga pia.
Sasa tutashindwa kuongelea, hatujui kwa sababu wanaozungumzia hivyo ni mashabiki wa aina gani. Yaani tutatakiwa tujue kama wanaozungumzia hivyo ni mashabiki wa Makolo, wanaozungumzia hivyo ni mashabiki wa Yanga. Yaani lazima tujue kwa sababu
Ni kweli Yanga mnapenda vitu vitamu?
aliosema hivyo ni nani?
Mashabiki mtaani
Mashabiki wa timu gani?
wa timu zote mbili, Simba na Yanga.
Hiyo no comment. Mimi ninachojua sasa hivi tunajiandaa kuelekea Kongo kupambana na TP Mazembe kuhakikisha kwamba tunapigania nafasi yetu ambayo tunayohitaji kuipata.
Hivyo vingine daima mbele nyuma mwiko. Ni ngumu sana kuongelea kitu ambacho kilishapita kwa upande wangu. Ndio maana hata slogan ya klabu yangu ni daima mbele nyuma mwiko, kwa sababu tukianza kutaka kuongelea mahaya yaliyopita, na mimi nitakwambia hilo kombe analocheza mimi nimecheza finali. Si unataka tuongelee mambo ya nyuma yaliyopita? Kwa hiyo hakuna kitu kipya wanachokifanya. Unaelewa? Nishacheza finali, mimi nina medali. Yule Mkane unamuona pale ana miaka 18 ana medali ya kafu. Unaelewa? Yule Mzize unayemuona pale ana medali ya kafu, ndio mashindano ambao wao wanavimba nayo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kigeni. Kwa hiyo tusitaki kuongelea kitu ambacho tayari kimeshapita. Nimefanya hivyo, nimecheza finali, mimi nipo na focus na klabu bingwa. Kwa hiyo unapozungumzia swala mimi la kufungwa, nimefungwa kwenye mashindano gani? Nimefungwa kwenye Champions League, wababe wa Afrika ndio wapo kule. Hayo makombe mnaozungumzia huwezi kumkuta Al Ahly kule shehe. Al Ahly umkuti kule. Toka wote shingo yako mara mwisho kusikia Al Ahly yupo kwenye kombe la kanuni lini? Kwa hiyo tusitaki kuongelea kombe ambalo mimi tayari nimeshacheza finali. Sheria tu ndio mimi zikaamua kwamba nisichukue lile kombe. Lakini yule msaja nimempiga pelesu pelesu nyumbani kwake goli 1-0 dakika 90 mzima, wameshindwa kupiga hata shoot on target. Umeona? Kwa hiyo tusipende kuongelea kitu ambacho tayari kimeshapita muda wake. Hilo kombe la washindi ambalo mshindi anapewa juisi na tende, nimecheza finali msimu uliopita mimi. Umeona? Na mimi mwenyewe medali nimevaa, mimi hapa shabiki nimeivaa medali pale airport, nilipewa na mchezaji nikavaa. Hakuna shabiki wa Kolo ambaye amevaa ile medali ya kafu. Hata hawa wanaopiga piga kelele hamna, huyo Kisugu hajawahi kuvaa. Huyo Mzalamo hajawahi kuivaa ile medali. Kwa hiyo wapo kwenye kombe ambalo mimi tayari nimeshacheza finali shehe. Sasa hivi tunaongelea kitu tunachokitafuta sasa hivi, daima mbele nyuma mwiko. Tunajiandaa kwenda TP Mazembe Henglebe. Yeye ana rekodi ya kujua kabisa kwamba hawa wanakuja walinishanifunga nje ndani. Unaelewa? Ndio tunarudi pale pale kwamba usikatie tamaa familia ambayo sio ya kwako. Unaelewa? Mimi naenda kucheza na TP Mazembe, wewe unanikatia tamaa ambayo sio timu ya kwako. Which is which? Mpaka tuongee Kifaransa hapa jamani, kweli? Kujua kuna vitu vingine sio vya kuumiza kichwa na sio vya kuongea mpaka unatoka mishipa ya misuli. Oh, sijui wale wamefungwa mechi. Kufungwa kupo, walifungwa na Raja Casablanca, walifungwa na Oloya mwisho wa siku. Si walifuzu? Kufungwa kupo. Unaelewa? Kwa hiyo kufungwa Yanga sio kwamba iwe yani watu wanaichukulia kwamba oh, na hii yote wanachukulia kikubwa hivyo kwa sababu ukubwa wa timu yetu na wachezaji tuliokuwa nao. Yaani wanaamini kwamba wachezaji wa Yanga hawawezi kufungwa nyumbani. Ndio nachokiamini. Yaani hamna kitu kingine hapa kina wanachokiamini wao. Kwamba kwa nini Yanga wamefungwa nyumbani na aliyakuwa wana kikosi kizuri. Yaani ndio hicho kitu ambacho wao kinawapa maneno ya kuongea. Lakini wangefungwa wao sisi tungechukulia kawaida. Kwa sababu kikosi chao tunakijua, unga unga mwana. Ushanielewa? Ila kwa sababu tumefungwa Yanga tunajua kabisa tuna master key. Umeona tuna Pacome Zouzoua. Yaani ile kikosi kile ndio watu kinachowatoa maneno kwa sababu quality ya wachezaji tuliokuwa nao kwamba hatustahili kupata yale matokeo. Lakini kimpira timu yoyote hata ikamilike vipi, yani hata siku mchezo wa wachezaji 22 kama mmeandikiwa kufungwa mtafungwa tu. Hata muwe vipi, yani hata muwe quality vipi, hata acheze nani, kufungwa kupo. Tumeanza vibaya kweli, tumekubali tumeanza vibaya. Kwanza moja sio ujinga. Ushanielewa? Tumeanza vibaya nyumbani, tumeenda away, kufungwa nani ugenini ni kwenye michuano hii. Yani inakuwaga asilimia, yani kwanza kushinda ugenini inakuwaga asilimia chache sana. Na hususan unapokutana na Mwarabu. Kwa miaka hii ya karibuni timu ambayo imeweza kupata matokeo kwa Waarabu ni Yanga na Mamelodi. Miaka ya karibuni utanikumbusha vizuri. Mimi nimemfunga yule US Monastir nyumbani kwake. Mamelodi ameenda kumfunga yule Al Ahly nyumbani kwake. Nikumbushe wewe kuna timu gani nyingine Afrika ilipata matokeo kwa Waarabu? Kwa kumfunga Mwarabu nyumbani kwake ni ngumu sana. Na Waarabu wao wenyewe wana tabia yao kule. Wao hawanaga ile kwamba kwa sababu huyu anakuja kucheza na huyu tumpokee. Hawana hizo. Wao wanachoamini Waarabu kwamba timu yoyote itakayokuja hapa haiwezi kupata matokeo. Ndio maana unakuta wao wanapambana kivyao vyao. Ushanielewa? Kwa hiyo tumepoteza mechi mbili nyumbani na ugenini, lakini bado nafasi tunayo kubwa sana. Hata misimu iliyopita sisi mpaka tunacheza finali tulifungwa kule na Belouizdad nyumbani kwao, tukafungwa na Yunani US Monastir nyumbani kwao, lakini mwisho wa siku mimi wamenikamatia finali. Kwa hiyo ndio football ilivyo, yani mpira ndio ulivyo. Huwezi kushinda wewe kila siku tu ndugu yangu. Kafungwa Babu Seya na mziki unaendelea.
Sawa sawa Ally Yanga. Tunafahamu Young Africans mnafanya maandalizi ya kwenda Kongo kwenye mchezo wenu dhidi ya TP Mazembe.
Takribani mwaka juzi ndio mlisafiri kwenda Kongo, na wewe ni ulikuwa mmoja wapo kati ya mashabiki ambao walienda nchini Kongo. Tunatamani kuweza kufahamu kwanza experience ikoje ya safari, kwa sababu mko na ndege ya ardhini.
Safari, unajua safari ni safari tu. Haijalishi unaenda umbali kiasi gani au unaenda karibu kiasi gani, ila kisha kwa safari tayari na safari. Changamoto za safari huwa tunajua tunasema nazo vipi humo humo. Changamoto zipo za hapa na pale na yapo ya kufurahisha, na hususan tunasafiri mashabiki hivi na kuaga ni vibe, yani hakuna kitu ambacho na enjoy ni ile tu vibe. Unajua kwamba unaweza tukafika labda kama hii iliyopita wakati tunaenda South, yani lile vibe njiani una enjoy, yani kusema kweli tuna enjoy sana, tunakutana na watu tofauti tofauti, wanatusupport, wanatushika mkono, wanatuombea dua nini nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunakutana navyo njiani, na sisi kama mashabiki tuna enjoy. Tuna enjoy sana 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 sana. Mimi hakuna kitu nilifurahi kwenye maisha yangu ya mpira tulivyofika Zambia. Ya, tulivyofika Zimbabwe wakati tunaelekea South. Nipo kwenye gari, yani kuna watu wakawa wananiita kama vile niko Tandika. Yani unajua ile sielewi lugha lakini najua kabisa wananiita Ally Yanga, alafu naongea. Sasa kuna clip moja nilifanyaga ile nitoa simu mfukoni nikaita hey Dube. Sasa nikaja kukumbuka na kipindi kile Dube bado alikuwepo hajakuja Yanga. Ushanielewa? Ile kitu SL ilinitia moyo sana, ni SL nilifurahi sana na nilienjoy sana, na ndio kitu ambacho sisahau kwenye maisha yangu hapa karibuni ya safari hizi za kwenda mbali. Sasa kama mtu yuko Zimbabwe anakuita kama vile nimepita Tandika, I say nilienjoy sana kusema kweli, na bado tena ananiita huko ananionyesha ile clip. Angalia, unajua ile, yani unajua kabisa kwamba ananiambia niangalie. Nilifurahi sana. Kwa hiyo Mungu mwema, leo tupo kwenye maandalizi ya kuelekea Kongo. Tunaomba tu wananchi wataendelee kutuombea dua, tufike salama, turudi salama na tukazipiganie pointi 3 turudi nazo, kwa sababu tayari tushapoteza mechi 2. Kwa hiyo hapa hakuna kilichobaki zaidi ya sisi mashabiki kuungana, tuwe na umoja wetu, tuhakikishe kabisa kwamba hizi mechi zilizobaki tunapata matokeo mazuri na tunajihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.